Lakini ndugu wazazi, wakati kule anaendelea, natamani ni warudishe kidogo juu ya processing za Global Education Link. Wakati tunaanza mpaka tunafika mwisho, kwa jumla huwa tuna stage almost 10. Yawezekana ile unayoijua wewe ni either moja ama mbili, lakini it's very important kujua the processing flow ya taasisi. Wazazi, kama Global Education Link, ili tufikie malengo, moja, sisi hukutana na watoto wenu, halafu hukutana na nyinyi kama wazazi kwa ajili ya kuongea tu. Tukumbuke understanding hii haina maana uendelee na process. Inasema uliza, tujadiliane, tuchague chuo, tuchague nchi, tujadili accommodation, tujadili process za visa. Hii stage hakuna anayechajiwa, it's completely free na ni decision bado ya mzazi. Hiyo stage ya kwanza. Ya pili, swala la kufanya budget analysis. Jamani, ili wazazi ni la kwenu. Yuko mzazi amekuja Global, yeye ndo amesema nataka chuo hiki na amesema budget kwa kupitia formal expenses hii, lakini wakati mtoto anaondoka, mzazi ndo anakuambia mimi hii pesa sina, gharama ni kubwa. Sawa, lakini ilikuwa ni process na ulisema kwamba tuendelee. Ikiwa kama staff wangu kwa njia moja ama nyingine, kwa bahati mbaya hujaeleweshwa vizuri na wazazi, ninapoongelea gharama za chuo naongelea sio school fees. School fees, hostel, pesa za matumizi za mtoto, bima ya afya, gharama ya tiketi, pesa ya kumchukua mtoto wako kutokea airport kumpeleka shuleni. Haya mambo ndio gharama za kumsomesha mtoto nje. Ikiwa kuna gharama ya visa, gharama ya mitihani, mfano IELTS kwa wale wanaotakiwa kufanya, kama sio hivyo gharama sijui ya kitu fulani, benki statement. Haya mambo bado ni jukumu la mzazi. Jukumu letu ni kukuelewesha, kwa sababu tunafahamu inawezekana it is your first experience na ukajikuta mambo huyafahamu. Kwa jukumu langu la pili ni budget analysis. Anayeifanya ni wewe na familia yako. Ni muhimu kuielewa hii process kabla ya mtoto kuingia ubalozini. Na ninakuhakikishia ni muhimu wa kuielewa hii process kabla mtoto hajachukua tiketi ya ndege na akaondoka katika hii nchi. Kwa hiyo kama mimi ndio wewe, ninaweza kuchenji hata mara 10, naruhusiwa. Ila usichenji mtoto yuko kwenye nchi ya watu. Hii ni budget analysis. Ukiikosea utarudisha huyu mtoto. Ukiikosea mtoto wako uliishi naye vizuri sana, lakini utaanza kugombana naye miezi miwili baada ya kufika chuo. Atakwambia mimi gharama zangu za matumizi kwa mwezi ni dola 500. Wewe ulichokuwa umekiangalia ni gharama ya school fees dola 2000. Sasa anataka dola 500 per month times miezi 10. Maana yake unamtakiwa kumlipia gharama mara mbili ya school fees. Hilo ulisahau kuuliza. Yaani wewe ulifocus na neno school fees na sehemu ya kulala, ukasahau kuuliza swala la matumizi yake ya kila siku na mkakubaliana. Ukilikosea hili, hii ni issue ya budget analysis. Wazazi, hili ni la kwenu, kwa sababu sisi hatujui wewe ni nani. Ila pili step mmeielewa? Ili jukumu ni lenu. Na hawa watoto mara nyingi hamuwaambii ukweli halisi. Yaani nyinyi mnaamini wanaelewa, ila hawa hawaelewagi. Wao wanaamini mnalipa school fees na ni jukumu lako kumtumia pesa za matumizi. Anafika chuoni na ile iPhone 15 anaitaka, na ulishampa angalau dola 1000 ya matumizi. Stage 2, budget analysis ni jukumu lako, sio langu. Mimi nakushauri tu what to do. Jamani, si sawa sawa?
La tatu, common understanding. Ile ni jambo huwa wazazi wanalisahau. Jamani, lazima tuwe tuna common understanding kati ya Global na nyinyi, ila kati ya nyinyi na familia. Iki kipengele tunaangalia admission, visa requirement, lakini pia na university registration process. Usimruhusu mtoto aondoke kama hatujawa na common understanding kwenye upande wa admission. Jamani, watoto wanabadilisha kozi. Si huku mmewaambia wakasome nini? Na wewe si ndo mzazi, atakukatalia vipi? Ila ndio anaitaka? Haitaki. Na wewe tu sasa unamletea tu ubabe. Huku anakubali. Akifika kule anasema hii imenishinda, ama anabadilisha kimya kimya. Na kesi za wanafunzi, amekwenda nje, amesoma, kamaliza degree na amefanya vizuri, amerudi nchini, yuko hapa anasema sasa baba, sasa mama, ndo nataka nikasome ile kozi yangu. Wewe tafuta. Hapana, hii nilisoma kwa kuheshimu yako. Sasa anaenda kusoma yake upya. Jamani, common understanding ni very important thing, hasa katika dunia ya sasa. Jambo la nne ni commitment agreement. Jamani, huwa tukishaelewana mpaka kwenye level hii, ndio kipindi ambacho tumeshatoa admission, ndio kipindi ambacho tumeshaeleza accommodation, ndio kipindi ambacho sasa Global tunakuruhusu sasa lipia. Sasa kwenye kulipia ndio majukumu yangu yanapoanza. Ila haya yote yalikuwa ni kushauriana ili u make the right decision, si ndio? Kwa mimi ninaanza kukutana na wewe stage 4 ni commitment sasa, both side, wewe na mimi, kwamba sikiliza Abdul, sikilizeni Global, sasa we are ready, sasa tuendelee. Sasa tunaendeleaje bila mkataba? Mkataba sisi unasainiwa baada ya mzazi kulipa. Mimi sikupi mkataba kabla ya malipo kwa sababu unakuwa bado unajipanga. Sasa unaweza ukakuta wazazi waliokuja leo na wamelipa na mkataba hawana. Si vyema jamani tuambiane ili ujue hiyo step imeanza kupita na hiyo sio sawa. Yaani ukishajua tu umelipa $100, $200, $1,000, $2,000, jamani, ndio kipindi ambacho unatakiwa kuwa na contract yenye kueleza majukumu yako ni yapi na majukumu yangu ni yapi. Hizi step nne zote ni jambo linamhusu mzazi na sisi tunakuwa ni consultant. Step ya tano inatuhusu sisi, ambayo ni communication platform ile pale. Jukumu la mawasiliano ni letu. Kwa mfano, wewe umekwisha niambia Global matokeo haya, umekwisha nieleza nimechagua chuo hiki, umekwisha nieleza niko tayari kuleta requirement za visa, umekwisha nieleza kuhusiana na willingness yako ya nchi mliochagua. Sasa hutakiwi tena wewe kuanza kunipigia pigia simu mimi kutafuta taarifa. Ni jukumu la mfanyakazi wa Global kukupigia pigia na kukupa taarifa, kwa sababu mmekwisha ingia mkataba. Sijui jamani kama tunaelewana. Ila step ya kwanza mpaka ya nne ni jukumu lako kumfatafata, kwa sababu si bado hujapata decision ya mwisho, na wakati huo anakuwa na yeye staff anakuulizia ulizia, hivi sasa mmemake decision, ni nchi gani, ni kozi ipi, ile admission ina deadline, haya mambo. Jamani, hapo bado hatuna commitment. Commitment inaanza baada ya kuusaini mkataba. Ukiusaini mkataba, hapa tunadili na majukumu. Sasa jukumu la kwanza la Global, I say ni communication flow. Nitawafundisha na nitawaonyesha utaratibu wa communication. Kingine ni visa guidance and support, ndio maana nimewaita. Ili ni jukumu langu, ila wewe unanisaidia tu. Mimi nakwambia ili huyu mtoto asije kukosa visa, tunatakiwa tufanye 1, 2, 3. Nisipokulidi vizuri mzazi, mtoto wako umelipa school fees and everything na visa atanyimwa. Kwa hiyo ni jukumu langu la kuhakikisha ninafanya visa guidance. Ndio maana nimewaita leo, na topic inayofuata tunatakiwa tukague document. Si ndio manake? Ukikagua document na kuomba uhakikishe umenisubmitia hizo requirement pending. Leo nitakufundisha uangalie requirement mwenyewe. Ndio maana ile contract inapoanza. Ili ukikaa na mwanao unamuuliza, hivi bado hatujakamilisha kitu gani? Kamilisha ya kwako, nikamilishe ya kwangu, lakini with a proper communication flow. Wazazi, sawa sawa. Hiki ni kipengele cha visa guidance. Lakini accommodation confirmation. Yuko mzazi kalipa ada na anasema ameweka deposit ya accommodation, lakini kiuhalisia wazazi hawajui mtoto anaenda kukaa kwenye chumba cha aina gani, si ndio? Ila kuna accommodation. Mtoto amepata pa kukaa, accommodation zipo, alafu ujibiwe ndio zipo. Zikoje? Mwanangu atakaa na nani kwenye hicho chumba? Je, kina facility zipi? Ukute wifi ni ya kulipia, umeme ni wa kulipia, gesi ni ya kulipia, ukienda kwenye laundry ni ya kulipia. Si ujue hilo neno ni accommodation, ila hayo mambo yamefichwa. Wazazi tunaelewana? Uliza, uliza. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kumpa mtoto accommodation ile ambayo mzazi anaiweza. Jambo jingine ni pre-departure briefing. Wazazi, hiki sio kikao tu peke yake. Kuna kikao tumepata visa ziko mkononi. Kikao hiki Mungu akitusaidia tutakifanya kuanzia tarehe 23, 24 mwezi huu Julai. Kwa kweli mimi nataka tukamilishe wenye visa ili tukamilishe ticket ili muendelee sasa na kujiandaa, tuna safari. Ninaogopa kutokamilisha vitu vyenu mapema kwa sababu mtaninyima nafasi ya kusaidia Watanzania wengine. Lakini pia nikiendelea kukuchelewesha hutanirifaa. Si ndio? Yaani kila ninavyoendelea kuchelewa visa yako, maana yake na wewe ukiulizwa na mtu, kwani wewe mtoto wako ana process kwenda wapi? Huwezi hata kuongea kwa sababu wewe mwenyewe wa kwako hajakamilisha vitu. Sasa unampaje mtu recommendation? Kwa hiyo marketing yangu ni kwamba bora nikufanyie lile uliloliijia kwangu haraka. Liishe. Ili mtu akikuuliza sema, mbona mimi nilienda tu Global. Baada ya siku mbili matokeo yametoka tukaenda ubalozini. Si maisha. Yule atakuja kwangu. Kwa hiyo tutakuwa na kikao cha pre-departure info. Hiki kikao kitachambua zaidi kuhusiana sasa maisha, malezi akiwa kule. Na visa tunayo, tutakumbushana. Step ya 10 ni travel insurance and keep pick up arrangement. Ni jukumu letu. Ni jukumu letu kuhakikisha mwanao anavyoondoka hapa, tunaondoka naye kwa utaratibu upi. Wazazi wengi wakati mwingine wale watoto hawajawahi kuwa na experience ya kusafiri. Sasa mzazi anaanza kuhofu, ataendaje peke yake? Itakuwaje hivi na hivi? Wazazi tunafanya arrangement ya wanafunzi kusafiri kwa pamoja na staff wa Global. Ila wanafunzi hawa wanaosafiri kwa makundi. Sasa unakuta kuna mzazi anataka mwanae asafiri na asafiri na staff, lakini vitu vyote viko delay. To process visa sasa hivi anasema subiri last minute. Kuna wazazi wako very last minute, si ndio jamani? Yaani yeye ha process. Anasubiri, ngoja kwanza niangalie selection ya ndani kama itakuwa imekamilika. That's mwezi wa 10. Alafu siku moja anakuja anasema, lakini si mlisema Global huwa mnawapeleka watoto, ndio wamebaki 4. Kwa hiyo ushauri wangu kama unahitaji huduma ya mtoto wako kupelekwa mpaka chuo ni kufanya decision zote za mapema. Kamilisha requirement za visa mapema, kamilisha malipo mapema, tutakamilisha tiketi mapema, tukamilishe kila kitu mapema, ili tukisema kuanzia tarehe fulani tunasafiri, basi it is fine. Jambo jingine la mwisho ni university registration and post arrival service. Jamani, ni jukumu letu. Mtoto sasa amefika, utaratibu wake wa usajili ukoje? Haya yote wazazi mtayapata na taratibu zote kabla hawa watoto hawajaondoka. Yote. Jamani, tunaelewana? Haya ni mambo 10 ambayo sisi tunafanya. Manne ya kwanza ni yenu.
Manne ya pili ni yetu. Ila hili la university registration na post arrival service, jamani, hili nalo sio langu, ni la chuo. Ila mimi ninashirikiana na chuo. Mpaka wangu unaniambia hivi, siruhusiwi kuingilia mamlaka ya chuo kikuu katika usajili wa mwanafunzi. Yaani mimi na wewe sasa hivi mimi ndio second party, kwa sababu wewe chuo sijakukutanisha naye. Ila siku mtoto wako nimemfikisha chuo, chuo kinaniambia Global ni third party. Niache taratibu zangu za chuo nizifanye mimi na mwanafunzi. Wakati huo mimi na turn kuwa mshauri.